Ni mwanahabari mwenzangu huyo Robinson Okenya akitangamana na magwiji wa mbio za magari duniani katika mashindano ya East African Safari Classic. Mbio hizo kama alivyokujuza mwenzangu ni kwamba hapo kesho mbio hizo zipo njiani kuelekea kaunti ya Nakuru, eneo lile la Naivasha. Kwa hivyo sisi tutakuleteni matokeo na pia kupatia taswira jinsi mambo yalivyo katika mbio hizo za magari. Kwingine ni kwamba mashindano ya soka ya kombe la Harold Mbati yalishika kasi wikendi katika shule ya msingi ya Esirabe, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, huku Luanda Villa wakiwanyuka Harold MbatiCombined bao 1-0. Katika mechi nyingine, Maseno United walicharaza Sengo mabao 3-1, na mashindano haya yalenga kunasa na kukuza vipaji chipukizi vya soka haswa wakati huu ambapo watoto wako nyumbani kwa likizo hii ndefu.
Focus yetu kama foundation ni kufanya projects hapa Luanda constituency. Project yetu ya kwanza ama one of our biggest project ni project ya sports, na kwa mambo ya sports tunaangalia sana soka. So kwa mambo ya soka, unajua tulifanya kwa vile vijana nyumbani wakuta sana sana wako idle, na kwa vile wako idle wanajihusisha na mambo tofauti tofauti yenye haiwasaidii. So tuliangalia tukasema kwa mambo ya kuwasaidia vijana, tukiangalia mambo ya sport itakuja kuwasaidia.
Kuna so many players wale ambao wanacheza kwenye the league za chini all the way up to the Premier League wenye talent zao haziko nurtured vizuri. So through such tournaments kama hii ya Harold Mbati, I think if we invite more scouts to come, tutapata ya kwamba we have more talent zile tuna export maybe to the top tier leagues, NSL, the KPL and even maybe abroad.
Napiga tama la maji moto nipunguze homa, lakini kirejea taangazia kichapo cha Chelsea mikononi mwa Everton. Hali kadhalika nani hao Barcelona wakalazwa wikendi na Girona na Dennis Otachi niendelee. Tottenham Hotspur wakatoa ushindi mabao 4-1 dhidi ya Newcastle United. Dennis Otachi, naangazia matokeo ya weekend ya Jumapili. Matokeo ya Jumamosi yaliangaziwa na wenzangu lugha King'eng'e bwana. Sasa Manchester United imeingia wapi kwa